Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Taifa la Burkina Faso lipo katika zingatio la miezi 30 ya kipindi cha mpito mara baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyofanyika mwezi wa Januari. Chanzo cha karibu na rais cha taifa hilo kimesema hayo katika mapendekezo ya kamisheni maalum yaliyowasilishwa kwa utawala wa kijeshi. Lieutenant Colonel Paul Henri Damiba ambaye ameondoa madarakani Rais Marc Kabore Januari 24 mwaka huu, majuma mawili yaliyopita, ameteua tume ya kupendekeza rasmi mpango wa kipindi cha mpito atakachotawala. Miaka miwili na nusu ya kipindi cha mpito kimepokewa na jeshi lenye kushika hatamu ya uongozi ambalo limesema linahitaji takriban miaka miwili kurejesha hali ya utulivu katika taifa hilo la Burkina Faso. Mtoa taarifa ambaye amezungumza kwa masharti ya kutotaka kutajwa jina lake amesema kipindi hicho kinatosha kufanya maandalizi ya uchaguzi mkuu. Kamisheni pia imependekeza serikali ya mpito yenye mawaziri hadi 20 na wabunge 51. Waziri mkuu wa zamani wa Guinea Bissau, Domingos Simoes Pereira, amezuiwa kuondoka nje ya taifa hilo kutokana na kile kinachoelezwa kuwa ni tuhuma zinazomkabili za jaribio la mapinduzi la mwaka uliopita. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa mwanasheria mkuu wa serikali Bakar Biaye, alinukuliwa na shirika la habari la Ufaransa la AFP. Biaye amesema kwamba mahakama imeamua kuwa Pereira hawezi kuondoka bila ya ruksa. Uamuzi huo unatokana na tuhuma tofauti za kumpindua Rais Umaro Embalo Aprili 21, ambapo taarifa zake za kina bado zina utata. Hatua hiyo pia inakuja kipindi cha majuma kadhaa mara baada ya kushindwa kwa jaribio la mapinduzi katika taifa hilo la Afrika Magharibi lililosababisha watu 11 kufariki dunia. Vikosi vya usalama katika eneo tete la kusini mashariki mwa Pakistan limezingira maeneo ya maficho ya wanamgambo na kusababisha mapigano makali ambayo yamesababisha wanamgambo 10 kuuawa katika eneo hilo. Taarifa ya jeshi inasema kwamba operesheni hiyo ilifanyika katika wilaya ya mbali ya Hoshab iliyopo katika jimbo la Balochistan. Taarifa hiyo imeongeza kwamba kundi hilo limehusika katika mashambulizi kadhaa ya hivi karibuni dhidi ya vikosi vya usalama. Vikosi pia vimefanikiwa kudhibiti shehena ya silaha ambazo zilikuwa zimefichwa. Wanamgambo hao waliouawa wanaaminika kutoka katika jeshi la ukombozi la Balochistan. Takriban nusu ya kina mama wachanga katika taifa la Nigeria, wawili ya kina mama watano kutoka Morocco na zaidi ya theluthi moja ya kina mama wa Afrika Kusini wameshauriwa na wataalamu wa afya kuwalisha watoto wao bidhaa ya maziwa. Utafiti pamoja na shirika la afya duniani WHO na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limegundua. Ripoti hiyo inaonyesha kwa uwazi uuzaji wa maziwa ya formula bado unaenea kwa njia isiyokubalika. Ripoti inasema kwamba ni vitendo ambavyo vinapotosha wakina mama hao, na hiyo ni kwa mujibu wa Tedros Adhanom Ghebreyesus, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo. Wataalamu wa afya katika taifa la Nigeria pamoja na Morocco wameripoti kuwa mawasiliano na makampuni ya kutengeneza maziwa ya watoto yamekuwa ya kawaida sana katika huduma za mazingira ya afya ya umma na ya kibinafsi. Ripoti hiyo imechunguza wazazi na wanawake wajawazito 8,500 na wahudumu wa afya 300 katika miji kote ulimwenguni, ikiwa ni pamoja na Bangladesh, Uchina, Mexico, Morocco, Nigeria, Afrika Kusini, Uingereza na Vietnam. Amesema kwamba wanahitaji sera madhubuti, sheria na uwekezaji katika unyonyeshaji ili kuhakikisha kuwa wanawake wanalindwa dhidi ya maziwa yasiyofaa na mazoea yasiyokuwa ya kimaadili ya uuzaji na kupata taarifa na usaidizi wanaohitaji kulea familia zao. Na hiyo ni kwa mujibu wa mkurugenzi mtendaji wa UNICEF Catherine Russell. Maziwa ya mama ni chakula bora kwa watoto wachanga, ni salama na ni safi, na yameripotiwa kuwa na kinga mwili ambazo husaidia kulinda dhidi ya magonjwa mengi ya kawaida kwa watoto. Nchini Afghanistan, raia wameripotiwa kuendelea kuteseka kutokana na mgogoro wa kibinadamu. Fedha nyingi za umma za serikali Zimezuiwa mara baada ya Taliban kuchukua mamlaka. Raia wa Afghanistan wanakosa kila kitu kuanzia dawa hadi chakula. Ili kuwasaidia, taifa la India limetuma sehemu ya tani 2500 za unga wa ngano kwa njia ya nchi kavu kwa kutumia barabara za adui yake Pakistan. Msafara wa malori 50 yaliyokuwa na rangi za bendera ya India ndio ambao umeingia Pakistan kuwasilisha tani 2500 za ngano kwa shirika la mpango wa chakula la Umoja Mataifa WFP huko Jalalabad katika taifa la Afghanistan. Kwa mujibu wa balozi wa Afghanistan nchini India, Farid, ni mojawapo ya misaada mikubwa zaidi ya chakula kutoka katika nchi hiyo tangu mgogoro wa kibinadamu uliosababishwa na vita na mamlaka kuchukuliwa na kundi la Taliban. Malori kutoka India kwa kawaida hayaruhusiwi kuingia Pakistan, lakini Islamabad imeidhinisha kwa hatua ya kipekee kwa msafara huo wa kibinadamu mwishoni mwa mwezi wa Novemba, wiki 6 mara baada ya ombi la India. Kwa takriban mwaka mmoja, India ambayo ilikuwa na uhusiano wa karibu na serikali ya awali ya Afghanistan iliyoungwa mkono na nchi za Magharibi pia imetoa dozi 500,000 za chanjo ya COVID-19 na tani 13 za dawa pamoja na nguo. Afghanistan haina pesa yoyote ya akiba tangu Taliban kurejea madarakani na kusimamishwa ghafla kwa misaada ya kimataifa katika mwezi wa Agosti, ambayo imekuwa ikipata ufadhili karibu asilimia 80 ya bajeti ya Afghanistan, na ni vile vile Marekani kuzuia dola bilioni 9.5 katika benki kuu ya Afghanistan. Afghanistan imetumbukia katika mgogoro mkubwa wa kiuchumi unaotishia njaa kwa raia wake, na Umoja wa Mataifa umezungumzia juu ya hali muhimu ya kibinadamu na idadi kubwa ya wakazi milioni 28 wanaohitaji msaada. Shirika la Fedha Duniani IMF limesema limepiga hatua njema katika mazungumzo yake na taifa la Tunisia ambalo likusudia kuokoa mgogoro wa kiuchumi wa taifa hilo. Hatua hiyo imefikiwa mara baada ya juma zima la mazungumzo kwa njia ya mtandao na maafisa wa Tunisia ambao waliwasilisha mapendekezo ya mageuzi ya kiuchumi kama sharti la kupata msaada. Hata hivyo, wanadiplomasia wanasema kwamba hawaamini kama fungu hilo la uokozi linaweza kutolewa hadi katika kipindi kilichoaminishwa cha msimu wa kiangazi, muda ambao utasababisha hali ngumu katika uendeshaji wa serikali. Tunisia imekuwa katika mkwamo wa kifedha katika bajeti yake yote ya mwaka 2022 na kulipa madeni yake, na mazungumzo yamekuwa yakisuasua kutokana na mgogoro wa kisiasa mara baada ya Rais Kais Saied kulisimamisha bunge. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.